Wengine wanahangaika. Tunasema hawa vijana sio makosa. Mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, kazi yetu ya kwanza, vile tulikuwa tumepanga na Uhuru Kenyatta ndani ya Big Four, ni kuhakikisha kwamba tunaweka bilioni 100 katika mipango na miradi itakayopatia hawa vijana nafasi ya ajira. Neguo, tunakubaliana? Kazi ya pili, tunasema biashara yote Kenya inafanywa na hawa watu wadogo wadogo. 80%, asilimia 80 ya biashara yote Kenya inafanywa na micro, small and medium enterprise. Hiyo micro, small and medium enterprise ni Kiingereza. Lugha yenyewe micro ni mama mboga, ile medium ni huyu mtu ya bodaboda. Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi ninasema hivi, kwa sababu biashara nyingi inafanywa na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, ndio wanaajiri Wakenya wengi zaidi, ndio wanasukuma uchumi ya Kenya sehemu kubwa. Mwaka ujao tunaweka hazina maalum ya pesa ya serikali ili tuweke pesa kwa sacco ya mama mboga, tuweke pesa ya serikali kwa sacco ya mtu ya bodaboda, tuweke pesa ya serikali kwa biashara ya micro, small and medium enterprise, tuweze kuhakikisha kwamba biashara zao tunaziinua, kwa sababu tukiziinua wataajiri watu wengi, watasababisha uchumi, watazalisha uchumi zaidi na tutapunguza umaskini mashinani. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Jambo la tatu, nasema hivi, mimi nimekuwa waziri wa kilimo. Tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tuhakikishe ya kwamba wakulima wako na mbegu ya sawasawa, kama ni mbegu ya mahindi, kama ni mbegu ya viazi, kama ni mbegu ile ingine yoyote inahitajika, na tuwapatie mbolea kwa bei nafuu, na tuhakikishe ya kwamba tunaondoa mabroka na tunafukuza makateli, ili kila mtu aweze kuzalisha chakula ya kutosha na chakula ifike sokoni ikiwa bei nafuu, ndio kila mtu aweze kusimamia familia yake, familia ya kila mtu ipate chakula ya kutosha, tuondoe njaa na tufukuze umaskini mashinani. Watu wa hapa Kinungi, mi nauliza nyinyi sasa, nyinyi Kinungi, nyinyi mnasema mnakubaliana na kitendawili na wale wanasema eh? Sasa mimi nataka niwaulize, mnakubaliana na wale wanasema ati tubadilishe katiba, ati tuongeze vyeo ya viongozi, ati tuongeze mamlaka ya rais? Sisi tunawaambia wangoje kwanza tubadilishe uchumi, kwa sababu tukibadilisha uchumi ndio hawa vijana tutawatafutia nafasi ya ajira. Tukibadilisha uchumi ndio kina mama mboga watapata pesa ya kuinua biashara yao na wale wafanyabiashara wengine wote wadogo. Tukibadilisha uchumi ndio tutaweka pesa kwa mambo ya kilimo, kila mkulima azalishe chakula kingi zaidi na aweke pesa kwa mfuko. So nyinyi watu wa Kinungi, mnasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi jameni? Wangapi wanakubaliana na mimi tubadilishe uchumi? Tubadilishe uchumi. Sawa sawa. Mimi nauliza nyinyi, tukikubali sasa, tumekubaliana tutabadilisha uchumi, mnataka tungojee ile inatoka juu ama tuanze na hapa chini? Tuanze na hapa. Hawa vijana hawa tuanze na wao. Hawa wenye hawana kazi tupangie hawa nafasi ya kazi kwanza, alafu tuende kwa kina mama mboga hapa na watu wa bodaboda tuwapangie biashara yao kwanza ituadishe, alafu tuende kwa mkulima tumpatie pesa azalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Mnasema tuanzie hapa chini, hapa bottom, bottom hapa, alafu iende hapa, yani bottom up, bottom up. Wangapi wanakubaliana mimi bottom?
Lakini nyinyi watu ni watu wa maajabu. Tumeelewana? Sasa mwisho, mimi nataka niwaulize. Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Hata huku watu wa Kinangop mnajua, watu wa hapa Kinungi mnajua umoja ni nguvu. Mimi nawauliza, vile tuliungana ndani ya Jubilee tukaunda serikali, mimi nawaomba kwa unyenyekevu, kwa sababu chama yetu ya Jubilee ilisambaratishwa na Bwana Kitendawili. Tunasikia saa hizi anataka kununua ile imebaki apeleke sijui wapi. Sisi tumeshajipanga tayari, kwa sababu tunajua umuhimu wa umoja. Wabunge 155 katika bunge la Kenya wameungana na tumeunda chama ya Jubilee, chama ya UDA, chama ambayo inaunganisha Wakenya wote, chama ambayo ni ya kazi ni kazi, chama ambayo inaweka heshima kwa biashara ya kila mtu, chama ya UDA. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kinungi, mnakubali tuungane? Mnakubali tuungane? Hebu nione wale wanasema tunakubali tuungane, tuungane, tuungane. Na tunakubali ya kwamba tutaungana kwa chama ya kitaifa ambayo inaunganisha jamii zote za Kenya, ambayo inaunganisha sehemu zote za Kenya, ile iko na uwezo wa kuunda serikali, chama ya UDA. Kwa hivyo nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA! Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Sasa mimi niko na swali moja tu ya kuuliza. Sasa nyinyi watu wa hapa Kinungi, si mnajua sisi tuliungana 2013, si tukaunda serikali, si tumejenga reli, si barabara tumejenga kilomita 400 hapa Nakuru, si tumeunganisha stima, si tumeungana tena 2017, si tukaunda serikali watu milioni 8. Sasa mimi nauliza nyinyi kweli, wacha niwaulize, yaani mnaniambia kwa sisi watu milioni 8, sisi watu milioni 8 ambaye tuliunda serikali na Uhuru Kenyatta 2013, tukaunda serikali tena 2017, mnaniambia tumekosa mtu mmoja ya kuunga mkono kwa hii watu milioni 8 mpaka tukaenda kuletewa mtu ya kitendawili ati akuja akuwe kiongozi wetu? Hapana, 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 hapana. Sio ni madharau? Sio ni madharau makubwa sana? Yaani ati sisi tumekosa akili, ati tumekosa mpango mpaka tunaenda kuletewa mtu ya kitendawili? Hapana, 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 hapana. Mtu ambaye hajawahi kufanya kazi yoyote ya maana, hajawahi kusikika amejenga kitu chochote, mahali ameenda yote ni kubomoa. Kama sio reli anabomoa, anabomoa chama. Kama si chama habomoi, anabomoa coalition. Kama sio coalition anabomoa, amebomoa Big Four. Sasa mnataka kuniambia mtu ya kubomoa ndio tunaletewa ati akuwe kiongozi wetu? Ah, hiyo watu wakwende bwana. Hapana. Hapana, hiyo tumekataa. Ama mnasemaje watu wa Kinungi? Eh? Sisi tumejipanga. Chama ni UDA. Mpango ni bottom up. Hebu nione wale wanasema tumejipanga, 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 tumejipanga. Basi mimi niko na wadosi hapa. Wacha nianze na MCA wa area. Wewe panda hapo.